Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam katika eneo la Goba kwa Awadhi, jengo la ghorofa lilokuwa likiendelea kujengwa limedondoka na kuangukia nyumba kadhaa. Taarifa za awali zinasema kwamba kuna majeruhi zaidi ya 10. Wasafi Media tayari tupo katika eneo la tukio kwa ajili ya kukujuza kila linaloendelea katika eneo hili.
Bwana, ndugu zako wamekufa wote nijue.
Juma kausha, Juma wapo, twende njoo.
Yuko wapi hata mmoja tu? Sasa katika familia yangu basi nipelekeni nyumbani kwangu kule basi nika.
Twende basi kausha. Wako wapi?
Nyumbani kwako ni wapi?
Wako sehemu gani?
Nyumbani kwako ni wapi?
Twende.
Kule nyumbani kwangu kule ng'ambo. Mimi nimuone hata ndugu yangu mmoja, mwanangu vipi?
Twende kausha Juma.
Wako wapi hata mdogo wangu?
Twende.
Kama hata Husna.
Njoo huku.
Alikuwepo nyumbani nani na nani? Nani na nani walikuwepo nyumbani?
Sawa, mimi naomba nimuone tu.
Njoo huku sasa wewe njoo.
Kina nani walikuwepo nyumbani?
Njoo huku.
Sielewi sasa mamangu amefariki.
Mama na nani?
Mama sasa yani sielewi, ndio mimi narudi sasa hivi nimeambiwa huko nirudi. Sasa mimi naomba nimuone ndugu hata huyu tu mmoja tu nione. Kama amekufa wote mniambie kwani bwana ndugu zangu.
Twende Juma, twende basi huku, twende huku.
Basi nionyesheni. Sawa, mimi nimemwomba hata mmoja tu kama Husna yupo. Sasa mamangu alikuwa na madhambi gani jamani? Mungu nyie. Mungu nyinyi dhambi. Dhambi sana. Yaani mamangu kafa kikatili hivi. Haki ya Mungu huyu jamaa mimi haki ya Mungu alijenga gorofa bwana afe na yeye.
Nyumbani alikuwa mama na nani?
Ndio sielewi mimi natoka kazini sasa hivi nimeenda kufuatwa kule. Lakini nyumbani pale ni familia tupo wengi, wadogo zangu wapo. Wapo na wanangu. Sasa
Wako sehemu gani?
Wanao wangapi?
si watoto wa blaza ambao sasa wako wapi? Naenda huku. Hata ndugu mmoja sijamuona jamani. Nimeomba nimuone tu ndugu.
Juma tu.
Mbona kwani mbona na majirani?
Juma tu.
Ngoja kwanza, mbona na majirani hata majirani nao hata wanielekeze ukweli.
Subiri Juma subiri. Subiri kwanza. Mimi mtu kwanza watafute Juma, watu wengi hapa mwanangu.
Sawa basi. Poa, nimeelewa. Nimeomba hata ndugu huyu mmoja tu nimuone.
Juma hapo watu wengi, kausha basi.
Mama kakosea nini jamani?
Huyo ni mmoja wa wahanga wanaoishi katika nyumba iliyodondokewa na ghorofa. Alisema alikuwa kazini akapata taarifa za jengo hilo kudondoka katika nyumba yao. Hivyo akiwa hapa anauliza alipo mama yake pamoja na watoto wake na ndugu zake wengine. Endelea kuwa nasi, tunaendelea kujuza kila linaloendelea katika eneo hili.